Viongozi mnayatakaga wenyewe haya ya watu kuanza si kuandamana, kuchoma matairi, kuchoma nyumba, kuzichoma nyumba, mnayatakaga wenyewe. Mungejifunza ubinadamu na uzalendo kwamba ni wewe usilopenda kufanyiwa asifanyiwe mtu yoyote. Ndo maana.
Tumeanza kuona mtiririko au mwenendo wa wanaharakati ndani ya region yetu hii kuanza kuvamia na kuingilia mambo yetu huku. Sasa kama kwao wameshadhibitiwa, wasije kutuharibia huku.
Naam, barabara mpenzi mtazamaji wa habari zetu, karibu kwenye habari zetu hapa ndani ya Visign Media. Naam, leo ikiwa ni tarehe 29 mwaka 2025 mwezi ni Oktoba, siku ambayo Watanzania walipania kuwa na uchaguzi wa kitaifa. Uchaguzi huo umekumbwa na vurumai huku historia ikijiandikisha kwa mara ya kwanza taifa la Tanzania kuwa na maandamano katika pande zote za taifa hilo, ambapo watu wote walizidi kuandamana na kusema kana kwamba Rais Samia Suluhu anapaswa apate kujiuzulu katika mamlaka kama rais wa taifa, manake alikuwa amekiuka vipengele tofauti tofauti vya taifa hiyo. Naam, katika mambo yaliyoshuhudiwa katika video za kamera ni kana kwamba wananchi hawa walionekana sana kuwa na target sana katika investment za wale watu wote ambao wanakiunga mkono chama chake Samia Suluhu Hassan ambaye ndiye rais wa sasa. Naam, msanii wa kwanza akikumbwa na janga la kuchomewa duka yake aina ya boutique ambazo zilikuwa imejaza manguo, viatu na vitu tofauti tofauti vya urembo ni Juma Jux, huku wengine kadha wa kadha viongozi wa vyama wakikumbwa na janga hilo hilo la kuchomewa majumba yao, investment na biashara ambayo yalikuweko huko katika mji ambapo waandamanaji walipata kufika. Naam, wananchi wakizidi kuandikisha historia. Jeshi la taifa lilionekana kuwaongoza wananchi katika kuandamana kuelekea katika State House, ambapo walipata kutoa kauli kana kwamba hakuna yeyote anapaswa kuattack wananchi. Wanajeshi hao walionekana kuwapa waandamanaji security ya kutosha, huku waandamanaji wakizidi kuwaomba serikali wanajeshi wapate kuchukua mamlaka na kupata kuwakomboa katika mikono yake Samia Hassan Suluhu. Tazama video hizi za watu tofauti tofauti wakizidi kuiomba jeshi ipate kuchukua usukani wa uongozi pale Tanzania.
Kama unavyoiona, hii ni hadi ya magari ya Mwigulu Nchemba ya Esther, yote watu wameyateketeza moto. Hapa ni kwa Mwigulu Nchemba.
Oya oya, la sijui nikachukue kuku KFC pale.
Linawatangazia wakazi wote wa jiji la Dar es Salaam kuwa kuanzia leo tarehe 29 Oktoba mwaka 2025 saa 12 jioni wawe majumbani mwao. Hakuna mtu yoyote yule anayeruhusiwa kuonekana barabarani au kwenye mitaa yoyote ile kuanzia muda huo wa saa 12 niliyoutaja. Askari wa jeshi la polisi pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama ndio pekee watakuwa barabarani na katika mitaa ya jiji hilo Kwa kazi maalum.
Mwezi Mei na Juni tumepokea wawekezaji kiasi ambacho hatujawahi kupokea, wengi mno, na thamani ya miradi iliyokuja ni hii. Lakini ukitizama sababu ni nini? Sababu ni kwamba kwa jirani kuna waka moto, na mwekezaji hakai kuna waka moto, wanakimbia wanakuja zao kwenye amani na utulivu. Niwaombe tutunze amani na utulivu tulionao. Tunapotofautiana tuambiane, hakuna kisichosemezeka.
Ziba njia, ziba njia, washa moto, wesi. Washa, washa moto, washa, washa. Umo, umo. Walete. Beba mawe. Beba mawe.
Hili limeniliza sana, hili limeniumiza sana,
Hapo mafuta mwanangu.
Baba.
awamu hii nimeumia sana.
Ili tukio liko maeneo ya Mlimani City.
Ya,
Tuko Mlimani City hapa jamani, majanga yametokea kama hivi. Fire wanakuja, gari lishaisha. Gari hii ndo Tanzania bwana. Yaani gari lishaisha, ndo fire wanakuja.
Hii nchi ni ya wananchi wa Tanzania. Hii ni nchi yetu wa Tanzania. Hii ni nchi yetu wa Tanzania. Hii ni nchi yetu sisi. Viongozi mnayatakaga wenyewe haya ya watu kuanza si kuandamana, kuchoma matairi, kuchoma nyumba, kuzichoma nyumba, mnayatakaga wenyewe. Mungejifunza ubinadamu na uzalendo kwamba ni wewe usilopenda kufanyiwa asifanyiwe mtu yoyote. Ndo maana.
Tumeanza kuona mtiririko au mwenendo wa wanaharakati ndani ya region yetu hii kuanza kuvamia na kuingilia mambo yetu huku. Sasa kama kwao wameshadhibitiwa, wasije kutuharibia huku.